God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Karibu katika God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Kama ni mara yako ya kwanza, nakukaribisha sana usubscribe na ubonyeze notification bell ili kila mara tunapoweka video mpya uweze kupata kwa wakati. Lakini pia nakuomba uweze kucomment ikiwa ujumbe huu utakuwa umekujenga, na unaweza ukashare kushirikiana na watu wengine kwenye handle zako za social media, na utakuwa umemfanyia Mungu kazi ya kuhakikisha kwamba injili inaendelea kwa njia rahisi, hasa kwenye ulimwengu huu ambao Mungu ametupa mtandao. Leo nataka nianze series mpya ya masomo ambayo yenye kichwa kinachosema kwa nini matendo mema ni muhimu sana kwa mwamini. Bwana asifiwe. Mwamini tunajua hajaokolewa kwa matendo, kwa hiyo hana cha kujisifu ya kwamba matendo ndio amemfanya Mungu amfanye awe hivyo alivyo. Lakini baada ya yeye kupokea kile ambacho ni kipawa cha haki, kile ambacho ni utakatifu, kile ambacho ni wema wa Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa nini sasa matendo ya haki ni muhimu sana kwake? Kwa nini ni muhimu a reflect kile ambacho kiko ndani yake? Kwa nini? Kwa sababu wengine kwa hawataamini kwamba kuna kitu cha maana kilichotokea mpaka washuhudie kwa nje akiwa anadhihirisha. Na ndio maana Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Lakini ni vizuri mimi ni kuonyeshe kwenye maandiko ya kwamba Mungu hajatuokoa kwa matendo yetu, wala hatuna cha kujisifu nacho. Lakini matendo mema ni product ya sisi kuwa watakatifu, ni sisi kuwa wenye haki, ni sisi kuwa na Kristo ndani yetu. Haianzi kabla ya kuwa na Kristo, inaanza kwa kuwa na Kristo. Matendo mema yanafaa zaidi yakitoka kwa mtu ambaye ana wema ndani yake. Maana yake haitoki kwenye kisima cha unafiki, inatoka kwenye kisima chenye content ambayo ni Kristo ndani yake, ambayo ni Kristo ndani yake, ambayo ni Roho wa Kristo yuko ndani ya mwamini huyu. Tutasoma kuanzia kwa mara kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka 10, alafu baadaye nitaendelea kusoma mistari mingine. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, maana yake mmeokolewa sio kwa jitihada zenu, simple like that. Anasema kwa njia ya imani, maana yake pale mlipokubali kumwamini Yesu Kristo. Hakuna wokovu pasipo kumwamini Yesu Kristo. Hakuna mtu yeyote ambaye atasema ameokoka kama hamwamini Yesu Kristo au amini kazi ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yake. Anasema ambayo haikutokana na nafsi zenu. Kwa hiyo inaonyesha it's none of your business, it's a God's business. Mungu ndiye alifanya hii kazi. Wokovu hutoka kwa Bwana. Anasema ni kipawa cha Mungu, iko straight kama hivyo, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kaeleza vizuri. Mstari wa 10 anasema kwa maana tu kazi yake, maana yake sisi ni kazi yake, maana yake sisi wenyewe kuwa Mkristo. Azungumzi kila mtu hapa, azungumzia sisi wa Kristo, sisi waamini tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo. Mkristo au mwamini ameumbwa katika Kristo. Mtu yeyote ambaye hamwamini Kristo hajaumbwa katika Kristo. Kiumbe kipya maana yake ameumbwa katika Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa lugha rahisi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ameumbwa upya. Kwa hiyo tukisema tumeumbwa katika Kristo, maana yake ni upya tuliopokea baada ya kumwamini Kristo. Kwa hiyo sisi sio wakale tena, bali ni wapya. Sisi sio watu ambao wanaishi kwa kufuata taratibu za Adamu wa kwanza au binadamu wote, lakini sisi ni viumbe vipya ambao tumezaliwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo Yesu. Baada ya hapo anasema tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Maana yake sasa tumeumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema. Kwa matendo mema hayaanzi ili ya kufanya umbwe. Ni Kristo kwa kumwamini anakuumba kuwa mpya ili sasa utende matendo mema. Maana yake sasa matendo mema ni product, ni effect, ni matokeo ya kuwa na Kristo ndani yake. Mkristo yeyote hawezi kuignore hii reality, hawezi kuignore hii kweli kama anataka kuona maisha yenye ushuhuda akiwa hapa duniani. Anasema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Kwa lugha rahisi anasema Mungu alipokuwa anatuwazia kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, alitudesign kwa namna ambayo tukimsikia Kristo, actually tukasikia ile kweli ya Kristo, tukaamini wow, kazi aliyofanya Kristo kuanzia kuja duniani, kufa na kufufuka, na tukafufuka pamoja naye. Maana yake tumekuwa brand new people, watu wapya kabisa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini haishi hapo, anasema kuna product inayotengenezwa ambayo ina uwezo wa kutengeneza matendo yatakayomfurahisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari yeye Mungu ameshamkubali. Lakini huyu mtu ataanza kuonyesha matokeo hayo. Ni muhimu. Kwa nini sasa ni muhimu? While tumeokolewa Kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Yesu Kristo. Lakini kwa nini matendo mema ni muhimu? Mtu mwingine anaweza akasema Mungu haangalii matendo. Unaweza ukafanya chochote na Mungu asikufanye chochote. Well, maandiko yametupa maelezo ya kwamba Mungu alipotuumba kwenye design tulionayo mpya ya kuwa ndani ya Kristo, we are automatically able to produce good fruits. Matunda mema. Kwa nini? Kwa sababu tuna roho mwema. Ndio maana kwenye Wagalatia 5 anasema tunda la roho ni tunda, ni effect. Tunda sio mbegu. Tunda ni matokeo ya kuweza kutengeneza, ambao kuna kitu ndani yetu ambacho kina uwezo wa kutengeneza matokeo. Ndio maana Mkristo yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo, kwanza huyo sio wa Kristo, namba moja. Lakini Mkristo yeyote anayesema yeye ni Mkristo na hana Roho Mtakatifu, huyo atakuwa mnafiki kwa lugha rahisi, kwa sababu atajitahidi kutenda matendo mema, ataishia kuwa na stress kwa jitihada nyingi anazoweka. Matokeo yake atakuwa anaishi kama mtu yuko makimbizo, yuko kwenye ukimbizi, anakimbia kutafuta kukwepana na kila aina ya kitu anachokutana nacho. Kwa nini? Kwa sababu hana strength ndani yake, hana nguvu ndani yake. Mtu yeyote ambaye anaweza kumwishia Kristo lazima awe na roho wa Kristo, ili jitihada zake asije akatumia jitihada zake nyingi na kuishia kuingia kwenye stress kwa sababu hana matokeo. Kwa mtu yeyote anayetaka kuona matokeo ya Kristo lazima ayield kwa Roho Mtakatifu, ajitoe kabisa kwa Mungu ili aweze kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Kwa hakuna matunda yanayozaliwa nje na Roho Mtakatifu. Nataka nikupe sababu ya kwanza leo kwa nini ni muhimu mwamini kuwa na matendo mema. Bwana asifiwe. Tukiangalia kwenye Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema Paulo anamwandikia Tito maneno haya. Tito ni mmoja wa vijana wa Paulo, au tuseme ni wanafunzi ambao Paulo alikuwa anawamenta. Kwa lugha rahisi walikuwa wanamuita baba katika imani. Paulo ndo baba yao katika imani. Tito anaitwa mwana wa kumzaa katika imani. Paulo anasema maneno haya kwa Tito. Anasema, lakini wewe nena maneno yapasayo mafundisho yenye uzima. Hichi ndio kitu kikubwa anachokisema. Ya kwamba, angalia haya maneno ambayo anawaambia anene mbele ya watu, kama anavyonena leo mbele, kama ambavyo nanena leo mbele yako. Anasema ya kwamba wazee, ameanza na wazee kabisa. Wazee wawe wenye kiasi. Hiyo ni tabia njema, ni tunda la Roho. Tunda la Roho liko kiasi, upole na vitu vingine kama hivyo. Anasema wastahivu, anasema wenye busara, wazima katika imani, katika upendo na katika saburi. Hapa wazungumzi wazima katika mwili wenye nywele ndefu ndo wanaitwa wazee wa kanisa. Hapana, wazee wanaozungumzia hapa ni wale ambao wamekomaa kwenye neno, wanaweza kuwa wastahivu, wanaweza kuwa na busara, ni wazima katika imani, katika upendo na katika saburi. Wamepimwa kwenye hilo eneo na kuonekana hawa wako vizuri. Haikuishia hapo tu, anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu. Mwenendo wa utakatifu, sio utakatifu. Utakatifu tayari anao, lakini awe na mwenendo wa utakatifu. Mwenendo maana yake nini? Kitu ninachokifanya kinacho reflect utakatifu nilio nao. Maana yake kama mimi ni mtakatifu, inabidi niwe na mwenendo unaoonyesha kwamba huyu mtu ni mtakatifu. Products za nje zinazoonyesha utakatifu. Anasema wasiwe wasingiziaji, kwa sababu wazee wa kike wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, maana yake wasiwe walevi, bali wafundishao mema. Anaeleza wafundishao mema, wafundishao mema, sio mabaya. Bwana asifiwe. Ili, mstari wa 4 anaeleza vizuri, ili wawatie wanawake vijana akili. Maana yake kwa kufanya hivyo, kwa kufanya hayo mambo ya juu, watawatia wanawake vijana akili, hawa wazee wa kike, ili wawatie wanawake vijana akili mambo yafuatayo: wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi za nyumbani mwao, kuwa wema, wenye kuwatii waume zao wenyewe. Angalia kwa nini anatoa maelezo haya, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo sababu kubwa inayotufanya sisi ambao tunamwamini Kristo tuishi katika matendo mema ni kuzuia matusi yasiyo na lazima kwa Mungu. Ni kuzuia watu ambao hawamwamini Mungu waanze kumtukana Mungu.
Watu wasiojua haki ipatikanayo kwa imani, wasiojua utakatifu, wasiojua maana ya Yesu kufufuka msalabani, wasiojua kazi ya neema ya Mungu ndani ya mtu, wasije wakafikiri ya kwamba hatuwezi kuzaa matunda mema tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema wasije wakaanza kutukana neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hili ni jambo la muhimu sana ambalo ni vizuri sisi tukalishika, ya kwamba matendo mema ni kazi ambayo tunao uwezo wa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ni end product, ni matokeo ya kawaida ya kuwa mwamini. Kwa sitegemei mwamini ashindwe kufanya matendo mema, ashindwe kufanya hayo mambo. In fact, ukigundua ya kwamba unashindwa kufanya mambo hayo, umwambie Kristo ya kwamba mimi haya sio matendo yangu, ninaomba unisaidie nianze kutembea katika uaminifu. Ukiutiisha mwili wako ufuate kile ambacho Roho anakuongoza, ili usifuate tena matendo ya mwili na matokeo yake usiyapate. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yield into Holy Spirit, na utatembea katika nuru ambayo umeumbwa ndani yake. Utatembea katika haki na utakatifu ambao umeumbwa ndani yake. Haufanyi matendo mema uwe mtakatifu. Wewe ni mtakatifu, ndio maana unatembea katika mwenendo wa utakatifu. Haufanyi mambo mema ili uwe mwenye haki. Wewe ni mwenye haki, ndio maana unafanya matendo ya haki. Tuangalie the root ni kuwa mwenye haki. Mungu alibadilisha hali yako ya ndani ya kuwa mwenye dhambi ili uwe mwenye haki, ili utembee katika hilo. Hiyo ni ahadi kwa watu walio katika Kristo. Kwa mtu asiye katika Kristo, mambo hayo ni ya kawaida kwake akiyatenda, akitembea katika giza, akifanya mambo yasiyofanana na utakatifu, akifanya mambo yasiyofanana na haki. Ila kwa mwenye haki, ila kwa mtakatifu, hayo mambo sio ya kawaida kwake. It is against your nature. It is against the purpose of the new creation. We were created in Christ so that we can walk in good deeds that are pleasing before the eyes of God and the eyes of men. Sisi hatukuumbwa ili tutembee katika dhambi. Tumeumbwa ndani ya Kristo tuishi maisha matakatifu kutokea ndani kwa Roho Mtakatifu tuliye naye sisi. Mungu aendelee kukubariki na Mungu akusaidie uweze kuonyesha kile ambacho Kristo ameshafanya ndani yako kwa uaminifu wake. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714548565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.